Lakini chengine tuwashukuruni nyinyi kwa ujio wenu, mmekuja kwa wingi, jambo ambalo linatupa faraja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Pemba, kwa ruksa yako naomba nijitambulishe. Naomba nijitambulishe kwenu. Jina langu ninaitwa Mgeni Hatibu Yahya, ambaye ndiye mkuu wa wilaya ya Micheweni. Naombeni sana wananchi wenzangu wa wilaya ya Micheweni, hususan kijiji hichi cha Mnarani, nipeni mashirikiano ili maendeleo ya wilaya ya Micheweni yapatikane. Muko tayari kunipa mashirikiano?
Nyinyi mmeletewa kijana wetu mpendwa ndugu Ali Mohamed Mwinyi. Ni kijana mahiri, ni kijana shupavu, kaja kuongeza nguvu ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba ili kuona kwamba maendeleo endelevu ya kasi yanapatikana katika mkoa wetu. Naomba na yeye kwa upande wake mumpe mashirikiano, mushirikiane naye, na yeye lengo lake ni kuona kwamba kwa muda mfupi maendeleo yanapatikana ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini jengine niseme tu kwamba tuendelee kuimarisha amani, umoja na mshikamano. Bila ya amani, ndugu zangu, hatuwezi tukafika. Mifarakano sasa hivi haina maana wala haitotusaidia. Na niwaambie, uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde umeisha, mbunge alishatangazwa. Sasa hivi kilichobaki ni kuendeleza maendeleo ndani ya wilaya yetu, ndani ya Mnarani yetu. Kwa sasa tena tusubiri 2025. Huko sasa ndo tutakuja tena kuingia kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini kwa sasa tuendelee na shughuli za maendeleo. Anayepanda mwani akapande mwani, anayelima kina kakaangu Mahela tuendelee na kulima, anayefanya na mambo mengine afanye buheri wa hamsa wa 20. Tumeelewana? Kwa sasa tena atakayekuja kati ya zile spana tunafanya nini? Tunamwambia salamu na nani? Sio salama sasa, salamu na nani? Wewe mlikuwa mnawaambia nyie salamu zenu salama, au sio? Sasa mnamwambia salamu na nani? Basi mambo yaendelee. Na sisi hapa sio mbali, si ndege zetu mnaziona sisi. Watu wana ndege, airplane, helicopter, sisi tuna nini? Tuna magari. Mkituita hatuji. Mkipiga simu hatuwaitikii. Mambo vipi sasa? Halo? Halo? Mshasahau sasa. Halo, yes. Halo? Ndio mambo hayo. Jengine ni waombe tu wananchi sasa, maamuzi yalishafanyika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba wananchi wa Mnarani wajengewe kituo. Dr. Shoka kaeleza vizuri, tumemsikia vizuri alivyoeleza, au sio? Kwa hiyo yeye tunampa wiki moja atuletee hati miliki kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujenga kituo. Dr. Shoka nafikiria wiki moja inatosha. Utashirikiana na katibu tawala mkoa, haya mambo yaende, aitwa afisa mdhamini ili kila kitu kikamilike. Tumeelewana eh? Tutakuwa na mpango kazi. Baada ya wiki moja kinachoendelea ni kuja kwenye site. Tukasafisha eneo, tukishakusafisha eneo, pesa zipo hazipo? Pesa zipo ye. Sasa pesa zipo, kituo kitafanywa nini? Kwa muda gani? Kwa muda mfupi, au sio? Sasa kama kitajengwa kwa muda mfupi, tunachokitaka baada ya miezi mitatu kituo kile tunamwita Mheshimiwa Rais anakuja kukifungua, watu wanapata huduma. Tumeelewana jamani? Sasa kwa wale akina baba, akina baba kwa upande wa uzazi itakuwa pale pale Makangale, au mnasemaje? Basi tupunguze kidogo. Naomba niseme mashallah, au sio? Lakini kina mama tuachie wanyonyeshe miaka miwili kwa sababu ndio ya msingi, hata dini inatueleza hivi, ili na wao waendelee kufanya shughuli za maendeleo. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Hayo ndio mambo ya msingi, au sio? Haya, sasa jingine nilichotaka kueleza jamani kwamba mara hii kwa mwaka 2022 Tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Wakati utakapofika, tunatakiwa sisi wenyewe tutoe mashirikiano kwa serikali ili kuona kwamba watu wote wanahesabiwa. Kuhesabiwa kwa watu hawa itasaidia mambo ya msingi yafuatayo. Kwanza, kuweza kusogeza huduma, kutambulika idadi ya watu ili kuona zile huduma bora za msingi wananchi wanazipata bila matatizo ya aina yoyote. Kuto kuhesabiwa ina maana kwamba zile huduma ambazo zinatolewa zitakuwa pungufu, kwa sababu idadi ya watu wengi wanakuwa hawataki kuhesabiwa. Serikali haina shida ya kumwokota mtu kwa sababu yeye ipo kwa ajili ya kutoa huduma. Na wale akina mama mnasema kwamba watolewe watu watatu, wanne waachwe, itakuwa bado hamjasaidia, kwa sababu ili zijengwe skuli ina maana kwamba wajulikane watoto walioanza kusoma ni wangapi, watoto ambao wataingia madarasa ya juu ni wangapi. Tumeelewana? Pia kuona kwamba tunaimarisha huduma ambazo zinahitajika ambazo hazipo. Sasa kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, mjue kwamba sensa lengo lake ni kujua idadi ya watu kwa lengo la kusogeza na kuboresha huduma za msingi. Lakini jengine, kutambua idadi ya watu, kwa sababu sisi tunapofanya kazi ina maana kwamba lazima huduma zile zitolewe kwa mujibu wa misingi ya idadi. Kwa vile watu wengine walikuwa wana hofu, nimesema nichukue fursa hii kuwatoa hofu. Lakini la msingi tuhakikishe kwamba tunatoa mashirikiano ili kuona haya mambo yanakwenda vizuri.